Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengezaji wa kutengeza mkate wa mayai wa mayai 10 na mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya mkate wa mayai. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya kufanya mkate wa mayai: utahitaji sukari glasi 1, unga wa self-rising glasi 1.5, mayai glasi 1.5 ambao ni sawa na mayai 10, zabibu kiasi na iliki kijiko nusu kidogo. Katika bakuli lako pana kama hili utaweka glasi 1 ya sukari, fuatilia na glasi 1.5 ya mayai ambao ni sawa na mayai 10, na utaweka na iliki kijiko nusu kidogo, na uchukue miksa yako ama mchapo na uchanganye mchanganyiko wako mpaka ufure. Imenichukua takribani dakika 15 ama 20 mpaka mchanganyiko wangu kuwa hivi. Mchanganyiko wako ukishafura kama hivi, utaweka glasi 1.5 ya unga wa self-rising flour. Unga wa self-rising flour ni unga ambao uko tayari na baking powder. Ikiwa hauna unga huu, utatumia unga wa ngano na utaongeza na kijiko kimoja chakula cha baking powder. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya kwa kutumia mwiko mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri kama hivi, utachukua baking pan yako, utaweka karatasi ama utapaka mafuta chini ili mkate usishike chini, na kisha mimina mchanganyiko ndani ya baking pan. Ni muhimu kupiga sufuria yako kwa chini kama unavyoona katika video ukifanya keki ama mkate ili kusiwe na vibofu juu. Alafu utaweka zabibu zako na kisha weka kwa oven iliyoashwa tayari na oka kwa moto wa 180 kwa dakika 50 mpaka keki yako iive. Utachukua kijiti kuangalia kama mkate wako umeiva. Ikiwa kijiti kitatoka kisafi, basi mkate wako uko tayari. Utoe kwa oven na uache upoe. Na mkate wangu wa mayai uko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa nyama kavu na chai na enjoy mkate wako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.